Kwa mara nyingine, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Watukufu wa Islamu, leo usiku huu katika msikiti huu wa Kitale, msikiti wa jamii wa Kitale, nimeonelea nizungumzie maudhui ambayo kila mmoja wetu yahitaji. Leo baada salati al-asr, mmoja katika wazee wa mji huu amenipeleka katika kaburi ya Waislamu katika eneo la Kitale, Kitale Muslim Cemetery, na nikaona watu ambao waliozikwa zaidi ya miaka 40, 50, wengine wamezikwa 1940s. Now 1940 mpaka sasa 1924, sasa tuko 2024, ni miaka 80 takriban. Na sisi kama Waislamu hakuna kitu kinachomshughulisha mu'min aliyekuwa na imani kinachomtia wasiwasi kama kutaka kujua hali yake itakuwa vipi akiwa kaburini. If there's something that should worry you in life, kuna mambo mingi ambayo inakutia wasiwasi, it worries you, but katika top ambayo lazima iwe iko katika akili yako, mimi nikiingia ndani ya kaburi na nimeanza safari yangu ya akhera, nitapokewa vipi? Hili ni jambo lazima likushughulishe na ni fikra lazima uweke mbele. Bali Allah subhanahu wa ta'ala yatuamrisha tuwe ni wenye kufikiria hili jambo. Kesho akhera, ukianza safari yako ya akhera, na stage ya kwanza ni kaburini. Ikiwa kaburini utakutana na khairi, basi yaliyokuwa mbele ni khairi zaidi. Ikiwa ndani ya kaburi utakutana na shari na balaa, basi yale ambayo yanayokungojea huko mbele ni shari na ni mbaya zaidi. Ndipo Allah jalla jalaluhu atueleza katika Qur'ani na yuatuambia sisi waumini ambao tuliomwamini yeye, yuatutumia ujumbe kutoka kushukisha aya hii katika Qur'ani, aya hii ya Qur'ani kupitia Jibrili kumshukishia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atuzungumzisha sisi waumini. Allah asema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, ittaqullah, mcheni Allah, waltanzur nafsum ma qaddamat lighad, na kila nafsi iangalie imeandaa nini kesho, umetayarisha nini kesho ukienda mbele ya Allah. Wattaqullah, mcheni Allah, mwogopeni Allah. Inna Allaha khabirun bima ta'malun, kwa hakika Allah ana habari na yajua mnayoyafanya. Kwa hivyo tukufu wa Islamu, yale ambayo niliona katika kaburi ya Kitale Cemetery yananisubiri mimi na yanakusubiri wewe, kwa sababu lazima itafika siku watu watasema fulan inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Muna shaka na hilo? Usiwe na shaka. Hata mtu asiyekuwa Mwislamu aliyemkufuru Mwenyezi Mungu ajua ya kwamba itafika siku, mimi siku yangu itafika na nitapelekwa kaburini. Na Allah asema kullu nafsin dha'iqatul maut. Hasa ikiwa hiyo imewapata wazee wetu, imepata wenyeji wa mji huu walioanzisha mji huu, na hilo pia litakupata wewe na litanipata mimi. Sasa wewe kama Muislamu, Allah yuwakwambia wewe mu'min, usishughulishwe na mengi ukasahau yaliyokuwa muhimu zaidi. Kweli ni vizuri ushughulishwe na hali ya watoto, kutafuta riziki, lakini Allah yuwakuonya isikufanye ukamsahau Mwenyezi Mungu, isikufanye ikakusahaulisha akhira yako. Ya ayyuhalladhina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah.
Waman yaf'al dhalika faulaika humul khasirun. Enyi mlioamini, musikubali, don't accept, na wala musiridhie mushughulishwe na mambo kama ya biashara, mambo ya kibiashara na dunia na watoto, mpaka mukamsahau Mwenyezi Mungu, mukasahau akhira. Allah asema waman yaf'al dhalika, yule atakayefanya hivyo, faulaika humul khasirun, waambie kwamba hao wamepata hasara, hawana lolote mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo twakimbia, twashughulishwa, tuna mbio, lakini Allah asema na mbio zote uliokuwa nazo na bidii yote uliokuwa nazo na mambo mengi uliokuwa nayo, Allah asema ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah waltanzur nafsun ma qaddamat lighad, kila nafsi angalie kesho mkipelekwa kaburini mutaenda na nini. Msisahau hilo. Na nimekaa nimefikiria nikajiuliza, leo mimi nikifa ama leo mmoja wetu akifa, kuna kitu gani ya muhimu lazima afanye before anything else? Leo ukiambiwa salat al-isha malakal maut yuaja, ni kitu gani muhimu lazima ufanye? You've been told you have 1 hour to live. Au mathalan umehukumiwa kifo, umehukumiwa kosa imefanyika, ukaambiwa kwamba huyu lazima uawe, apigwe risasi, akatwe kichwa. Almuhimu serikali imeamua wewe lazima uawe, ukaambiwa you have 1 hour to live, ima wakupiga risasi au wakukate kichwa ama wakudunge sindano ama wakuweke electricity na maji ukufe, wakukaushe. Almuhimu you are told you have 1 hour to live. Wewe kama Muislamu ni kitu gani cha kwanza ndo litakuwa ni priority kwako? Emu niwaulize waumini, kwa sababu hiyo ndo nimewaandalia. Lau mauti ikikufikia na umefanya hili, basi wewe uko katika khairi. Labda niwaulize waumini, na imani mwajua jawabu. Umeambiwa leo salatu al-isha malakal maut yaja kuchukua nafsi yako, na hutaambiwa kwa sababu atakuja ghafla. What is the most important thing that you need to do within that 1 hour? Ni kitu gani muhimu ambayo wajua hii nikifanya itanisaidia kaburini? Kuna mengi, lakini kuna moja muhimu musisahau. Nataka jawabu kutoka waumini. Anyone can try? Naam. Nani nataka kujaribu? Yaani wewe umepata leakage, umeambiwa malakal maut aja baada 1 hour, hujui utafanya nini? Naam. Ahsant. Tauba, nitamrudia Allah na kumwomba Allah msamaha. Jazakallah khair. Mwenyezi Mungu akujalie upate tauba kabla kufa inshallah. Kama kuna kitu lazima ufanye kabla kufa, na uwe umefanya mambo gani, umefanya makosa kiasi gani, hili moja make sure umelifanya kabla kufa, nayo ni at-tauba, kumrudia Allah na kumwomba Allah msamaha kwa makosa uliyofanya. Sasa hii darsa yangu nataka nieleze wasia kwa kila anayetaka kumrudia Allah, wasia kwa kila anayetaka kumrudia Allah. Qur'ani imekuambia nini? Wataka kumrudia Allah, Qur'ani imekupatia mwongozo gani? Ahadithi za Bwana Mtume zimekupa mwongozo gani? Ulama wa ummatu Muhammad wataka kumrudia Allah wamekupa mwongozo gani? Wataka kumrudia Allah leo sahihi, Qur'ani inakupa mwongozo gani? Sunna inakupa mwongozo gani? Na ulama wanakupa mwongozo gani? Ahibati fillah, mwanzo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukimrudia atakupokea, na ukimshukuru Hana haja ya kukuingiza ndani ya adhabu. Na ukimwamini, bali Allah asema katika Qur'ani yake, ma yaf'alu Allahu bi'adhabikum in shakartum wa amantum. Allah asema katika Surat An-Nisa, mimi nina haja gani nyinyi kuwaingiza ndani ya adhabu ikiwa mutaniamini na munishukuru? Why should I punish you? Kwa hivyo katika imani na shukr lazima ipatikane tauba. Allah subhanahu wa ta'ala azungumza juu ya wale ambao waliofanya machafu na maovu, siku wakiamua kumrudia Allah, je, Allah atawafanyia nini? Allah asema katika Surat Al-Imran, walladhina idha fa'alu fahishatan au dhalamu anfusahum dhakaru Allah fastaghfaru lidhunubihim waman yaghfiru dhunuba illa Allah. Allah asema wale ambao waliofanya machafu wakafanya makosa, dhakaru Allah, wakamkumbuka Mwenyezi Mungu, wakaamua hii maisha ninayoishi si maisha mazuri, hivi ninavyofanya si vizuri, nikiendelea kufanya hivi nitaangamia duniani na nitaangamia akhera. Ukaamua kumrudia Allah, dhakaru Allah, you remembered Allah and you say this type of life is not a good one for me. Hii ninayofanya si mazuri, makosa ninayofanya si mazuri, hii tabia kuchezea swala si nzuri, hii kila siku kupitwa na swala si nzuri, kila siku kuchezea msichana watu messages ni hii si nzuri, nikifa katika hali hii ni makosa. So one day umekaa ukasema, I need to change, hii si sawa. Allah, je, Allah atakupokea vipi? Allah asema walladhina idha fa'alu fahisha, wale ambao tayari washafanya makosa machafu, they've done it, they've done everything, au dhalamu anfusahum, wakajidhulumu nafsi yao, dhakaru Allah, wakamkumbuka Allah, fastaghfaru lidhunubihim, na wakamrudia Allah, wakasema ya Rab, Mola wangu nimekukosea, Mola wangu nimekuudhi, Mola wangu umeniamrisha mema niyafanye sikuyafanya, Mola wangu umenikataza nifanye makosa nikayafanya, Mola wangu ulinineemesha na hiyo neema, badala kukushukuru nayo nikaitumia hiyo neema kukuudhi wewe nayo. Umenipatia neema ya macho, hii macho badala kukushukuru nikatumia kufanya mambo ambayo huyapendi, ili hali kuna wengine ni vipofu. Ya Rabbi nisamehe. Ukamwomba Allah, fastaghfaru, ukasema ya Rab, nakiri makosa yangu, I admit to my mistakes, I've done it, lakini Allah nakuomba nisamehe. Allah sema waman yaghfiru dhunuba illa Allah, kwani kuna mwingine ambaye atakayesamehe kando na Allah? Allah sema hawa watasamehewa. Ahibati fillah, ni vizuri tujue ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuwa ni mwenye kutubainishia kwamba mtu yeyote ambaye yaona kwamba haezi kumrudia Allah basi atakuwa amekosea. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuambiwa na Allah, waambie waja wangu, nabbi ibadi anni anal ghafurur rahim, waambie waja wangu mimi niko tayari kuwasamehe, tena nasamehe sana, tena si kuwasamehe na nina huruma na wao. Kando na hayo, Allah subhanahu wa ta'ala akatuamrisha tumrudie, si kwa ajili ya maslaha yake, kwa ajili ya maslaha yenu nyinyi. Mkimrudia Allah mumtubie, ni kwa faida yenu. Allah hafaidiki lolote mkimrudia. Kwa nini? Kwa sababu hatujafika level tuweza kufanya kitu kumsumbua ama kumudhi Allah. You can never hurt Allah with anything. Ya ibadi innakum lan tablughu naf'i fatanfa'uni wa lan tablughu dhurri fatadhurruni. Allah sema waja wangu hamujafika level ya kuweza kunisaidia mimi. You've not reached that level. Hakuna njia waweza kunisaidia. Ukiswali, ukifunga ni kwa faida yako. Man amila salihan falinafsi, ukifanya khairi ni kwa ajili yako, it's for your own good.
Wa innakum lan tablughu dhurri fatadhurruni, hamujafika level mweza kuniudhi ama mkanidhuru. Wacha nikate, wacha niache kuswali, wacha niue, nizini, nimuoneshe Allah. Hamwezi kumdhuru Allah, hamujafika level mweza kumdhuru Allah. Wa man amila salihan falinafsi wa man asaa fa'alayha. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala akituambia tumrudie, ni kwa ajili yako wewe, si kwa ajili yake, ni kwa manufaa yako, kwa maslaha yako. Ndipo Allah akatuamrisha akasema, watubu ila Allahi jami'an ayuha almu'minuna la'allakum tuflihun. Allah sema, na nyinyi waumini, nyinyi nyote, watubu ila Allahi jami'an, all of you, mrudieni Allah, rekebisheni mwenendo wenu, sahihisheni vile mnavyoishi. Haya mnayoyafanya si sawa, achaneni nayo, mrudieni Allah nyote, jami'an ayuha almu'minun, enyi mlioamini. Kwa nini? La'allakum tuflihun, ili mufanikiwe. You want falah, you want success. Wataka kufanikiwa katika dini yako, wataka kufanikiwa katika dunia yako, wataka kufanikiwa katika akhira yako, mrudie Allah. Anayetaka kufanikiwa hawezi kufanikiwa kama yampiga vita Allah. Huwezi kufanikiwa kama wampiga vita Allah. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala asema, ametuamrisha sote jami'an ayuha almu'minun, enyi mlioamini, anayeswali na asiyeswali, aliyekuwa ndani ya msikiti, aliyekuwa nje ya msikiti, anayefunga asiyefunga, anayetoa zaka asiyetoa zaka, aliyeoa na anayezini, nyote maadamu nyinyi ni waumini, mmeambiwa mrudieni Allah. Jami'an, all of you, ayuha almu'minun la'allakum tuflihun, ili mufaulu. Wa bilaks, anayekuwa ni mwenye kukataa kumtubia Allah na kumrudia, basi yeye ameakuwa ni mwenye kuangamia. Mwenyezi Mungu asema, waman lam yatub faulaika humu dhalimun, na wale ambao hawataki kumrudia Allah basi wao ni madhalimu, wao ni waovu, wao ni wabaya. Na mwajua ya kwamba madhalimu hawanufaiki katika dunia wala hawafanikiwi katika akhira. Ayuha almu'minun, tauba ambayo Mwenyezi Mungu anapotubia, Mwenyezi Mungu apenda tumtubie kwa njia fulani. Wataka kumrudia Allah, kuna nidhamu fulani lazima ufate. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam amebainisha akasema, kullu ibni adama khata wa khairul khata'ina tawwabun, kila mwanadamu ana makosa yake. Kila mwanadamu anayekuwa katika ardhi hii kuna makosa amefanya, amemkosea Mwenyezi Mungu, kwa sababu sisi si malaika, lazima kuna mahali umemkosea Allah. Lakini katika wote wanaomkosea Allah kuna watu ambao wana akili, wanakuwa ni wenye kujirekebisha na kumrudia Allah. Wa khairul khata'ina tawwabun. Kando na hayo, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alikuwa akimwomba Allah subhanahu wa ta'ala msamaha na kumtubia, kama ilivyokuja katika hadithi sahihi al-Bukhari, hadithi Adab al-Mufrad, hadithi iliyopokewa na Imam al-Bukhari katika Adab al-Mufrad, hadithi ya Ibn Umar radhiyallahu anhu, na pia imepokewa na Imam Ahmad fi Musnadi. Asema Ibn Umar, Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu, kunna na'uddu lin-nabii sallallahu alayhi wasallam fi al-majlis al-wahid 100 marra, rabbi ighfir li wa tub alayya innaka anta at-tawwabur rahim. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa siku yomwomba Allah msamaha zaidi ya mara 100, yosema rabbi ighfir li, e Mola nisamehe, wa tub alayya, na nakurudia nipokee, innaka, kwa hakika wewe, anta, bila shaka kwa hakika wewe, tawwabur rahim, ni mwingi wa kuwapokea waja wako wanaorudia na una huruma na wao. Huu ndo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ikiwa hii ndo hali ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, je, mimi na wewe hali yetu atakana iwe vipi? Mara ngapi kwa siku? Naomba muhifadhi dua hii na dhikri hii, Rabbi ighfirli wa tub alayya innaka anta tawwabur rahim. Mara 100 asema Abdullah ibn Umar, ar-Rasul amekaa na hisabu yasema, akisema rabbi ighfirli wa tub alayya innaka anta tawwabur rahim, na hisabu mara nikihesabu yasema 100 times, yamrudia Allah kumwomba hii dua mara 100. Rabbi ighfirli wa tub alayya innaka anta tawwabur rahim, Rabbi ighfirli wa tub alayya innaka anta tawwabur rahim, Rabbi ighfirli wa tub alayya innaka anta tawwabur rahim, Rabbi ighfirli wa tub alayya innaka anta tawwabur rahim. 100 times in one sitting, mara 100 katika kikao kimoja. Sasa kwa nini usiwe kama mtume wako ukamfuata ukamuomba Allah, ewe Mola, nakukosea nisamehe, ya Allah nakurudia nipokee, narudi kwako ya Allah nipokee. Katika hali kama hii haikuwa hali ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyekuwa akimrudia Allah na kumwomba msamaha, bali mitume wote walikuwa na tabia kumwomba Allah msamaha na kumrudia, kama ilivyokuwa hali ya Nabillahi Adam na mama yetu Hawa walipomkosea Mwenyezi Mungu wakakula tunda katika pepo, wakakula tunda kutoka mti waliokatazwa waende wakale, wakaenda wakala katika, wakaenda wakatunda kutoka mti huo na wakala tunda hilo, basi ikawa sababu ya wao kumkosea Mwenyezi Mungu kwa sababu walikatazwa kufanya jambo na wakalifanya. Na acha nieleze, madhambi yoyote unayofanya ni moja katika mawili. Kuna kitu Mwenyezi Mungu amekwambia ufanye hukufanya, na kuna kitu Mwenyezi Mungu amekukataza usifanye ukafanya. Ukisikia dhambi ni moja katika haya mawili. Kuna kitu labda Allah amekwambia ufanye hukufanya, au kuna kitu Allah amekukataza usifanye ukafanya. Hapa Nabillahi Adam na mama yetu Hawa walikatazwa wasile kutoka mti fulani katika pepo, wasile tunda hilo, wakaenda wakala, wakakosea. Lakini walipokosea wakamrudia Mwenyezi Mungu, wakasema qala, wakasema wakiwa wawili, rabbana dhalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Hii haikuwa hali ya mitume peke yake. Kuna baadhi ya watu wanapomkosea Mwenyezi Mungu inawachoma na inawaudhi, na wanatafuta suluhisho, nifanye nini Allah nisamehe. Naomba nichukue fursa hii nieleze kisa cha mwanamke ambaye aliyemkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala, na alipomkosea akawa ni mwenye kwenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, asema: ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, kuna kosa nimelifanya, naomba unitafutie njia nisamehewe madhambi, nisafishwe. Na tunajua kwamba katika madhambi makubwa mwanamke au mwanamume za kufanya ni tendo la zinaa, mwanamume kulala na mwanamke ambaye si halali yake, si bibi yake, hajamuoa, hajafungisha nikaha, au mwanamume au mwanamke kulala na mwanamume ambaye hajafungishiwa nikaha, si mume wake. Sasa huu mwanamke alienda akalala na mwanamume ambaye si halali yake, hajafungishiwa nikaha. Na hii ni katika makosa makubwa, mwanamume au mwanamke kwenda kuvua nguo na kustarehe na mwanamume au mwanamke ambaye si halali yake. Huu mwanamke alipofanya tendo hilo, na hii ni fahisha, ni machafu, akaja akasema, ya Rasulullah, inni asabtu haddan fatahhirni, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, mimi kuna kosa nimefanya, na Qur'ani imebainisha ya kwamba wanawake au wanaume ambao wanaenda kufanya tendo la zinaa kuna jinsi ya wao kupigwa na kuwa ni wenye kusafishwa. Yani kama vile alivyostarehe duniani katika mwili wake kwa hizo dakika chache, Basi kuna njia yeye pia kupigwa mawe ama kuchapwa. Akawa huyu mwanamke ameolewa, na mwanamke ikiwa ameolewa akaenda kazini ni mbaya zaidi ukilinganisha na mwanamke ambaye alikuwa hajaolewa, hana mume. Kwa nini aende kuzini kama ana mume? Na mwanamume anapozini ni tofauti na ni mbaya zaidi ikiwa na mke, na ni mbaya zaidi kuliko yule ambaye hajaoa, kijana hajaoa. They are not on the same level. Huyu kwa nini kwenda kuzini? Yale anayepata nje iko kwa mke wake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, mmoja wenu akitoka nje akiona mambo yanayomvutia asikimbilie. Ile unayokimbilia iko nyumbani kwako, karudi kwa mke wako. Ni shetani ya kupambia, lakini yote ni moja, ile na ile yote ni moja. Sasa huyu mwanamke alikuwa ameolewa, akakosea kazini, dhambi hili likamkera, akatafuta suluhisho, akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ya Rasulullah, inni asabtu haddan fatahhirni, nimekosea, nimevuka mipaka, nataka unitakase, unisafishe. Ar-Rasul akampuuza, akaambia, wewe nenda muombe Allah kusamehe, you don't have to come huku, hakuna haja wewe kupigwa mawe na nini, wewe nenda malizana na Allah, just go, mrudie wewe peke yako. Akaja the following day akasema, ya Rasulullah, mimi najua, hebu nitafute njia nisafishwe. Ar-Rasul akamwambia rudi. Na yule mwanamke akasema, lima taruddani ya Rasulullah, la'allaka turidu an taruddani kama radatta ma'izan. Asema, ya Rasulullah, kuna mwanamume ambaye lizini ulimpiga mawe, na wewe labda utaka kunirudisha kama yeye. Fa wallahi inni la hublan min zina, wallahi mimi nimebeba mimba na sikubeba mimba ya mume wangu, aliyenitia mimba ni mwanamume mwingine, nimestarehe naye, na mimi naona vibaya nimemruhusu mwanamume mwingine kuniingilia ambaye si mume wangu, na huyo mwanamume amenitia mimba. Ar-Rasul akamwambia, wewe nenda kazae, ukijifungua ukipata mtoto tutaangalia. Hiyo yote Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam yamtafutia njia huyu mwanamke asipigwe mawe. Aambia wewe nenda muombe Allah msamaha. Faya ajaban li amriha. Ikapita muda mrefu, yule mwanamke akaja na mtoto. Siku alipojifungua akasema, ya Rasulullah, nimekuja, ha qad waladtuhu fatahirni, nimemzaa huyu mtoto, haya mchukue, mimi nipigeni mawe. Ar-Rasul akamwambia, idhhabi fa ardi'ihi hatta au tuftimihi, nenda kampatie miaka miwili maziwa mpaka mtoto aanze kula chakula mwenyewe, kwa sababu mtoto ya kuhitaji. Sasa hiyo yote Ar-Rasul amtafutia suluhisho asipigwe mawe. Akaja baada ya miaka miwili, so 1 year mimba na 2 years kunyonyesha, takriban mingapi hizo? Miaka mitatu. Ar-Rasul amrudisha. Lakini huu mwanamke hiyo dhambi ya zinaa ya mkera. Akaja kwa Mtume sallam na mtoto ameshika mkate, asema, ya Rasulullah, huoni huu mtoto ashakuwa mkubwa, hahitaji maziwa yangu tena, yuweza kula mkate mwenyewe, ana meno, yuweza kutembea, nimemnyonyesha miaka miwili, hahitaji maziwa yangu tena. 3 good years Ar-Rasul yampeleka huku na kule ili asipigwe mawe. Basi ilipofika Rasul akamwambia sawa, akasema kad fatantu ya Rasulullah, nishafika, huu mtoto nimemfikisha level yuweza kula mwenyewe. Akamletea chakula mbele ya mtume na yule mtoto ale. Ar-Rasul alipoona akaambia sawa. Ikachimbwa shimo, akaingizwa ndani, akaanza kupigwa mawe mpaka akafa. Na hii ndo iqabu ya mtu anayezini, ikiwa ameoa ama ameolewa. Kwa nini? Kama vile alivyokuwa yuasikia raha katika mwili wake alipokuwa yuafanya zinaa, basi atakana asikie uchungu aliyokuwa akihisi katika mwili wake. Sasa katika hali ya kumpiga mawe, Khalid radhiallahu anhu alipompiga mawe mwanamke, damu yake akapasuka na ile damu ikamfika Khalid. Yule Khalid akasema, ah, huyu mwanamke mzinifu damu yake imenifikia.
Ar-Rasul akasema, la, mahlan ya Khalid, mahlan, achana naye Khalid, tulia tulia Khalid. Fawalladhi nafsi biyadihi, huu mwanamke alikuwa mkweli katika tauba yake, alikuwa ataka kurekebisha makosa yake. Laqad tabat taubatan law wuzi'at ala ahli almadinati lakafathum, wallahi amemtubia Mwenyezi Mungu, na hiyo tauba, lau hiyo tauba ingepewa watu wa Madina, watu wa Madina wote ingekuwa imewatosha waingie janna. She was desperate to fix her mistake. Sasa mimi nawauliza swali, nyinyi mko tayari je kumrudia Allah na kule kumkosea Allah inawachoma? Kwa sababu kuna watu, asema Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, kuna watu wenye imani wanapofanya makosa wanaona ni kama jabali liko nyuma lataka kuwaporomokea na kuangukia. Lakini kuna baadhi ya watu hawana imani, wanapomkosea Mwenyezi Mungu kama walivyo munafiqin, dhambi akifanya aona ni kitu kidogo, ni kama nzi amekuja akawa ni mwenye kupaa katika pua yake akafanya hivi akamfukuza, something small. Allah asema watahsabunahu hayyinan wa huwa inda Allahi adhim. Hasa wewe unapomkosea Mwenyezi Mungu inakukula kichwa, inakukera, inakusumbua, ama you are normal, like it's not a big deal. Ikiwa wewe umenormalize kumkosea Mwenyezi Mungu na kufanya maasi ni kitu cha kawaida, basi ujue uko na shida katika imani yako. Wamkosea Mwenyezi Mungu, ona si lolote si chochote, uko na shida katika imani yako. Lakini mtu alikuwa na imani na alikuwa na takwa, anapomuudhi Allah ama anapomkosea Mwenyezi Mungu inamkera na inamchoma. Kuna mmoja aliyekuwa akimkosea Mwenyezi Mungu na ilikuwa haimkeri, ikawa sasa yamsumbua, yani mimi namkosea Mwenyezi Mungu na hata hainisumbui. Akaenda kwa alim mmoja ajulikana kama Ibrahim al-Adham, akasema, ya Aba Ishaq, inni musrifun ala nafsi bil maasi. Ewe Aba Ishaq, mimi kuna mambo nayoyafanya na najua si mazuri, bali haya mambo najua I've passed the limit, nimevuka mipaka, najua nimefika mbali, lakini roho yangu haioni kama ni shida. Fa'arid alayya ma yakunu laha zajiran wa mustanqidhan liqalbi, niambie kitu ambaye itafanya moyo wangu irudi nyuma na itaokoa moyo wangu na itaniokoa mimi, because I'm disobeying Allah and it doesn't bother me. Unajua ni kitu kibaya sana. Wewe mkosea Mwenyezi Mungu na huoni kama ni lolote ama ni chochote. That's a very bad sign. Ni kuonesha moyo wako umekufa, qalbul mayit. Hasa sema mimi moyo wangu imefika level namkosea Allah na sioni kama ni kitu kubwa, na najua this is not a good sign. Hebu niambie kitu ambaye itafanya moyo wangu irudi juu, nione kwamba kumkosea Allah si kitu kidogo. Huyo alim Ibrahim Adham akajibu, in qabilta khamsa khisalin wa qadirta alaiha lam tadhurruka ma'siyah. Akamwambia hakuna shida, ukiweza kufanya mambo matano takwambia uyafanye, ukiweza kuyafanya wewe fanya madhambi unavyotaka, lakini kama umeshindwa kufanya haya mambo matano, kwa nini umkosee Mwenyezi Mungu? Haya mambo matano nataka tuelewe. Qala hati Aba Ishaq, nieleze. Akaambia, amma alula fa idha aradta an ta'si Allah ta'ala fala ta'kul min rizqi. Ambia ukitaka kumuasi Mwenyezi Mungu huwa watumia nguvu ya mwili wako, basi usikule riziki ya Allah, kwa sababu riziki yatoka kwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe kumuasi Mwenyezi Mungu ataka nguvu, sio? You need energy.
Ukiwa mgonjwa kitandani hauna nguvu ya kumasi Allah, sio? Lakini wewe ili upate nguvu lazima ukule riziki, sio? Kwa hivyo hakuna shida, wewe ukitaka kumasi Mwenyezi Mungu hakuna shida, lakini usikule riziki yake, kwa sababu riziki imetoka kwake. Qala famin aina akul wa kullu ma fil ardi min rizqi. Akasema ya Imam Ibrahim, ukiniambia nisikule, nikule wapi? Riziki yote ni kutoka kwake, ya mbingu na ardhi. Qala ya hadha afayahsunu an taakula rizqahu wa ta'sih, wewe hauna akili wewe, wataka kula riziki yake kisha ile nguvu unayopata kupitia riziki yake ndo wataka kutumia kumasi Mwenyezi Mungu. Wewe hauna akili. You are eating from Allah's bounties, kisha hiyo hiyo neema ya nguvu unayopata ndo watumia kumasi Mwenyezi Mungu. You can't think. Qala hati thani, akamwambia wewe umesema utaniambia mambo matano, hii ya kwanza ishanishinda. Ambia leta ya pili. Akamwambia idha aradta an ta'siyahu fala taskun shay'an min biladihi au fi ardihi. Akamwambia ukitaka kumasi Mwenyezi Mungu usifanye katika ardhi yake, nenda katafute dunia yako, ardhi uliyotengeneza wewe. Faqala ar-rajul hadha a'zam min al-ula, hii ni kubwa kuliko ya kwanza. Mimi kama sitafanya hapa au nitakuwa ni mwenye, niende wapi kama si ardhi ya Allah? Akamwambia ya hadha idha kana al-mashriq wal-maghrib wama bainahuma lahu fa aina askun. Akaambia kama mashariki na magharibi na dunia yote ni Allah, niende wapi nikaishi? Qala ya hadha afayahsun an ta'kula min rizqi wa taskuna fi ardhihi wa ta'sih. Wewe umeona ni sawa kula riziki ya Allah na waishi kwa ardhi yake, tena bado wamkosea? Akaambia hati thalitha, umesema utaniambia matano, niambie ya tatu. Qala idha aradta an ta'siya wa anta tahta rizqi wa fi biladi fanzur mawdi'an la yaraka fihi mubarizan lahu fa'sihi fihi. Akaambia sawa, umeamua kula riziki ya Mwenyezi Mungu, umeamua kuishi katika ardhi yake na bado wamkosea, basi nenda ukafanya madhambi mahali ambapo Allah hawezi kukuona. Qala ya hadha ya Ibrahim kaifa hadha wa huwa muttali'u ala ma fi sarair, vipi nitajificha wapi? Wacha anaona hata yaliyofichika ndani ya moyo wangu Allah yajua. Akamwambia ya hadha afayahsunu an ta'kula min rizqi wa taskuna fi ardihi wa ta'sihi wa huwa yarak wa yara ma tujahiru bih. Je, imekuwa ni sawa wakula riziki ya Allah? Imekuwa ni sawa waishi katika ardhi yake? Je, kwako waona ni sawa ya kuona mahali unapo, hakuna mahali waweza kwenda ukajificha asikuone, na bado wamasi Allah? You have the guts to do it? Bado uko na ile moyo wa kumkosea Mwenyezi Mungu baada haya yote? Akaambia ulikuwa umeniambia utaniambia ya tano, hati rabia, nieleze ya nne. Qala idha jaaka malaka almaut liyaqbida ruhak faqul lahu akhirni hatta atuba taubatan nasuha wa a'malu lillahi amalan salihan. Aambia sawa, umeamua kula riziki ya Allah, umeamua kuishi juu ya ardhi yake, umeamua kumkosea hata kama yuwakuona, basi akija malakal maut mwambie mimi siko tayari kufa, we rudi, rudi wakati mwingine. Huyu akasema ya hadha, itakuwaje? La yakubal minni, hata kubali malakal maut akija kuchukua roho, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala bainisha idha jaa ajaluhum fala yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun, wakati ikifika hakuna mtu yaongezewa dakika. Basi Imam Ibrahim al-Adham akamwambia ya hadha fa anta idha lam taqdir an tadfa anka al-maut litatub, mwambie malaka al-maut, nataka kumtubia Allah, not now, give me a few minutes, give me 1 hour, give me 2 days, I want to go back to Allah, nataka nimtubie nimwombe msamaha. Ambia haiwezekani, najua malaka al-maut hatanisikia. Kaambia sawa, kama umejua kwamba uishi katika ardhi yake na wakula riziki yake na hauna pa kujificha, na akimtuma mtume wake mjumbe wake malakal maut huwezi kumrudisha, utatoka upende usipende.
Bado amkosea Mwenyezi Mungu. Akaambia, wallahi, hebu niambie ya tano ya mwisho ni gani? Qala hati alkhamisa, qala idha jaatka zabaniyata yawm alqiyama liyakhudhuka ila an-nar fala tadhhab ma'ahum. Asema siku ya Kiyama wakija zabania, malaika wanaosimamia moto wa Jahannam, wakija kukuchukua kuingize motoni, mwambie sitaki, siwafuati. Qala subhanallah, nani yakuwa ni mwenye kuweza kusema hivyo? La yatrukunani wala yakbaluna minni, hawawezi kuniacha, watanibeba na nguvu, mimi nani kwa kata hao malaika? Qala fa kaifa tarju najata idhan, sasa wewe watarajia uokolewe katika hali gani? Saa hizi kuna fursa, muombe Allah, mrudie Allah. Yule akasema ya Ibrahim, hasbi hasbi, tosha Ibrahim, tosha. Imam Ibrahim ibn Adham, ya Aba Ishaq, tosha tosha, ana astaghfirullah wa atubu ilayh, wallahi namwomba Allah msamaha na namrudia, kwa sababu nimejua natumia riziki yake, nimejua namkosea na niko juu ya ardhi yake, nimejua namkosea na sina pahali pa kujificha, yuaniona kila mahali kila wakati, na najua akija malakal maut siwezi kumrudisha, na siku ya Kiyama malaika kupeleka watu motoni, akija kunipeleka motoni siwezi kupigana naye kujizuia. Kwa hivyo kuliko mimi haya yote kunipata, mimi nimeamua nimrudie Allah na nimwombe Allah msamaha. Ayuha almu'min, jueni ya kuwa anayetaka kumrudia Allah ajue uwezo wa Allah juu yake. Watu wengi wanasahau uwezo wa Allah juu yako. Mwenyezi Mungu yuweza kukuondoshea afya ukawa mgonjwa na ukashindwa kumwasi, lakini Allah yukupa afya, yukuneemesha kwa rahma zake, na sisi bado tufanya nini? Twampiga vita. Anayetaka kumrudia Mwenyezi Mungu, basi kuna njia nzuri ya kumrudia Mwenyezi Mungu. Kuna tauba ambaye Allah yuwapenda, na unapomrudia tauba bimaana rujuu, unamrudia, unapomrudia Mwenyezi Mungu kuna njia nzuri, formula nzuri ya kumrudia Allah Subhanahu wa Ta'ala, na formula hii hujulikana kama taubatan nasuh. Allah sema ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha, enyi mlioamini, mukitaka kunirudia basi munirudieni kwa njia nasuh. Sasa hii taubatan nasuh ambaye Allah asema whoever who wants to come back to me, let him come through this gate of taubatan nasuh. Sasa hii taubatan nasuh ni nini? Siku ukiamua kumrudia Allah, ukawa ni mwenye kumrudia Allah na ukasema nataka kufanya taubatan nasuh, ujue ya kwamba uko na support ya Allah na uko na support ya malaika wake. Allah yafurahi na malaika wake pia wanafurahia, wanakupa support. Tena malaika gani? Malaika wakubwa wanaobeba arshi ya Allah. Sikizeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yasemaje. Allah asema katika suratu Ghafir, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, alladhina yahmiluna al'arsha wa man hawlahu yusabbihuna bihamdi rabbihim wa yu'minuna bihi wa yastaghfiruna lilladhina amanu rabbana wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa 'ilma faghfir lilladhina tabu wattaba'u sabilaka waqihim 'adhab aljahim. Allah sema, na wale malaika wanaobeba arshi Allah wanane, na wale ambao wanaozunguka wanamsabihia Mwenyezi Mungu na kumhimidi, na wanamwamini Mwenyezi Mungu na kumwomba Allah msamaha, na pia wanawaombea msamaha wale ambao wameamua taka kumrudia Allah. Leo kama kuna mtu ameamua kumrudia Allah, ajue malaika wanaobeba arshi Allah wanakuombea. Ukasema leo mimi namrudia Allah, hivi sasa yale mabaya ninayoyafanya nimeacha, yale ambayo mazuri Allah ameniamrisha sifanyi, swala, saum, sadaka nitafanya, nimeamua kumrudia Allah.
Basi malaika wanaobeba arshi ya Allah wanafurahi na wanakuombea wakisema, rabbana wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa ilma faghfir lilladhina tabu, ewe Mola ambaye ilmu yake na upana wake imefunika kila kitu na rahma zake, faghfir, wasamehe, lilladhina tabu, wale ambao wameamua kukurudia ya Allah wasamehe. Can you imagine? Malaika wakubwa zaidi ambao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoenda usiku wa Isra wal Mi'raj, alipowaona alishtuka, alishtuka kwa ukubwa wao, wabeba arshi ya Allah. Asema nikienda katika mbingu ya saba kuzungumza na Allah usiku wa Lailatul Qadr, usiku wa Isra wal Mi'raj, nilipofika nikaona hao malaika wanaobeba arshi ya Allah, ukubwa wao, ma baina shahmati udhuni wa mankibi, masafa iliyoko baina shahmati udhuni, nyama ya sikio na bega, just this distance ni masafa ya mtu kutembea miaka 500. Subhanaka ya Ilahi, subhanaka ya Ilahi. Mwawajua malaika hawa walivyokuwa wakubwa? Masafa ya kutembea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutembea baina Makka wal Madina alipofanya hijra haikuchukua zaidi ya wiki mbili, less than 2 weeks, less than 14 days. Ar-Rasul ametembea kwa mguu baina Makka na Madina akafika less than two weeks. We are not talking about 2 weeks. 500 years itakuchukua kutembea ile distance iliyoko baina shahmati udhuni, nyama ya sikio na bega lake, just this distance 500 years. Kwa mwaka tuna 360 days, sio? Ni how many days calculation kwa haraka, mwenye simu 500 times 360. Hakuna wafanyabiashara huko eh? It will take you 180,000 days kutembea. Na Mtume saa sallam 400, almost over 400 kilometers took him 10 days or 11 days. Je, ukitembea 180,000 days, how big is that distance? Hamuoni masafa? Ar-Rasul asema nilipoona wa malaika siku ya Kiyama, tukimsubiri Allah aje, malaika wanaobeba arshi ya Allah watakuja, na walivyokuwa wakubwa, sisi utafikiri hao ndo Allah. Atasema mimi si Allah, Allah yuwakuja. That's how big they are. Hao malaika akitokezea Mslamu aseme ya Rab, mimi nimekukosea, nataka nikurudie, hao malaika wanakutetea mbele ya Allah, wanabeba arshi. They love you, they care about you. The day you say I want to go back to Allah. Labda ni mwite qari atusome, yani hii aya nataka mujue, mkisoma Suratu Ghafir mujue uzito wake. Qari Yahya yu wapi? Atakuja, sawa, tutaambia swalishe salatul isha kupitia Suratu Ghafir. Sikizeni Mwenyezi Mungu asemaje, alladhina yahmiluna al-arsha wa man hawlahu, wale ambao wanaobeba arshi ya Allah, malaika wanane, na wale ambao malaika wanaozunguka, yusabbihuna bihamdi rabbihim, wanamhimidi Allah na kumtasbihi kwa himdi zake, wayuminuna bihi, na wanamwamini Allah, wayastaghfiruna lilladhina amanu, wanaombea msamaha watu wawili, wanaombea kundi la kwanza, kila aliyemwamini Allah wanaombea msamaha. Kisha la pili, wanaombea wale ambao wanaomrudia Allah wakisema rabbana wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa ilma faghfir lilladhina tabu, wale ambao wanaokurudia ya Allah wapokee, wasamehe, wachukue, wapokee. So mtu yote ambaye anataka kumrudia Allah, ujue kwamba uko na support ya malaika wanakutetea, na tena si malaika yoyote, ni malaika wakubwa wanaobeba arshi ya Allah jalla jalaluhu. Hii yatakana ikupe morali kwamba there are people who care about you. The angels of Allah care about you. Every believer, kila mumin yuombewa, na kila mumin ambaye aliyefanya makosa ataka kumrudia Allah pia wao wanaombewa. Sasa ukiamua kufanya taubatan nasuha, kuna khairi nyingi wapata, lakini hii formula taubatan nasuha Ni mambo gani ambayo yanayokusudiwa kuyafanya, yanayokusudiwa uyafanye ili taubatan nasuha ipatikane katika maisha yako. Allah asema nirudieni, na mkinirudia nataka mtumie mlango wa nasuha, taubatan nasuha. Nini maana taubatan nasuha? Ukifanya mambo manne kwa pamoja itakuwa taubatan nasuha imepatikana. Jambo la kwanza, ufanye kwa ajili ya Allah. Tauba ni ibada. Unapomrudia Allah jalla jalalu, ujue ya kuwa lazima ufanye kwa ajili yake. Ibada yote ukifanya kwa riaa, Allah hakubali, Allah hakubali. Kwa hivyo ukimrudia Allah ufanye kwa ajili yake, wataka kumridhisha. Nimesema sharti ngapi? Sharti ngapi? Taubatan nasuha. Wataka kumtubia Allah, pitieni mlango wa taubatan nasuha. Na hii taubatan nasuha ni mambo manne kwa pamoja. Ya kwanza, al-ikhlas lillah, na kitu chochote ukifanya kwa ajili ya Allah itakubaliwa, na usipofanya kwa ajili ya Allah Mwenyezi Mungu hakubali. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe na ikhlas, tukifanya jambo tufanye kwa ajili yake. Jambo la pili na la tatu na nne, sharti tatu zimebakia. Hizi sharti tatu, ya kwanza ni ikhlas, ya pili na ya tatu na ya nne imefungamana na maisha yako, your time frame, your past, the present and the future. So tuko na ikhlas, your past, your present and your future. So ikiwa umefanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, the past, vitu ushafanya, ishaandikwa, you cannot turn back time. Huwezi kurudi nyuma ukarekebisha au ukafanya mambo upya. Kama ishapita imepita. Waswahili wasema yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Tuangalie ya mbele. Yale ambayo yaliyopita katika makosa uliyofanya, kuna kitu kimoja lazima ufanye juu yake, naye ni kujutia. Asema Amir al-Mu'minin Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, an-nadamu huwa tauba, kule kumjutia Allah ndo tauba. Ukimrudia Allah na ukajuta, why did I do this? Kwa nini mimi nilifanya hivi? Hiyo feeling ya kujuta, hiyo ndo tauba. So you can never change back time. Huwezi kurudi ukateleport ama ukaenda mbele ama nyuma ama ukarudi the wheel of time. You cannot do that. Kitu imeenda imeenda. Sasa yale yaliyopita na malaika washaandika, what can you do about it? Ni ujutie. You should have this pain and regret. Ukijutia, alhamdulillah. Hiyo ndo sharti ya pili. Sharti ya tatu ya present, kata kila sababu wewe kumuasi Mwenyezi Mungu. Kama ni marafiki wakata, kama ni simu wa kutafuta badilisha, kama ni mtaa waishi hapo waweza kuhama hama, badilisha maisha yako, badilisha marafiki zako, badilisha mazingara yako, badilisha kila sababu inayokupelekea wewe kufanya hiyo dhambi. Huwezi kusema wamtubia Mwenyezi Mungu na zile sababu za kufanya dhambi uko ndani yake. Kwa hivyo sharti ya tatu ni sasa hivi umeamua kumrudia Allah, nafanya kwa ajili ya Allah. Umeamua kumrudia Allah, najutia yale niliyofanya. Umeamua kumrudia Allah, nakata kila sababu yenye kunifanya mimi kufanya madhambi. Kama ni mwanamke, nabadilisha namba, naambia bwana, mimi namtubia Allah, sitaki maneno mengi. Wabadilisha sim card, hata kuhama pia utahama kama una uwezo. Bimaana kila sababu yenye kukupelekea kumuasi Allah utaikata. Aliqla. Na jambo la nne, sharti ya mwisho is the future. Watiania, si mimi nimemrudia Allah, si mimi nafanya kwa ajili ya Allah, si mimi najutia yale niliyoyafanya, si mimi nimeepukana na kila sababu. Basi ya kuja sharti ya mwisho, utakuwa ni mwenye kutia nia, mimi kule nilipotoka sirudi tena, I'll not go back. Nilikuwa nikifanya hiyo kosa, sirudi tena. Miraa nimekata, sirudi tena. Zina nimekata, mimi naoa, sifanyi zina, hivi sifanyi. Watia nia, I will not go back again. Hiyo chapter nimefanya nini? Nimefunga kabisa.
Sasa hiyo unatia nia about the future. Mimi nimeamua kuanzia leo sirudii tena. Hii ndo taubatan nasuha ambaye Allah yupenda, ambaye Allah atakupokea. Na hii ndo taubatan nasuha watakikana ufanye ikiwa umeambiwa kwamba uko karibu kufa na hujui utakufa lini. Na leo ukiambiwa Isha malakal maut yaja, basi angalau mambo haya manne uwe nayo. Nataka niongeze sharti ya tano. Ikiwa dhambi iko si baina wewe na Mwenyezi Mungu, ni baina wewe na mja wa Mwenyezi Mungu, umemchukulia mali yake, umemkosea heshima yake, umemwaga damu yake, umempiga, umemua, ama umemua mtu wake, warudishie watu haki zao, warudishie watu haki zao. Kuna baadhi ya athari ya kwamba mtu anapokuwa ni mwenye kukosea watu, sisi Waislamu, sijui hapa Kitale, sijahudhuria janaza hapa, lakini Nairobi tunaposwalia janaza ama maiti akishawekwa, wanakuwa ni wenye kusema jamani, hala afya, tumsamehe, tumsamehe, sivyo? Ilikuwa yeye mwenyewe akaenda akajiombe msamaha mwenyewe. Wewe kama wajua kuna mtu umemkosea, umechukua mali yake, mrudishie. Huwezi kumrudishia, mwambie jamani, nimechukua mali yako na sina njia hii, ndo nina uwezo, hii sina uwezo, chukua hii, hii nyingine nisamehe. Umekuwa ni mwenye kumsingizia mtu na kumsengenya, mwambie jamani, naomba msamaha. Ombeni msamaha kutoka watu, ombeni msamaha kutoka watu, kwa sababu siku ya Kiyama watu watasimama miaka 50,000 na watu hawatakuwa ni wenye kusimamishwa bure. Kuna maswali, kuna watu ambao wamewakosea wengine. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam aeleza asema, atadruna manil muflis, mwajua ni nani aliyefilisika, nani ameenda bankrupt, nani ambaye aliyekuwa na mali kisha akapata hasara, kila kitu ikapotea, akakuwa zero. Atadruna manil muflis? Wakasema almuflisu indana man laysa lahum dirhamun wala dinar. Wakasema muflis sisi mmoja wetu ni yule ambaye katika lugha yetu ni mtu ambaye amefilisika, pesa zake zimeisha, alikuwa na pesa na sasa hana. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akasema hiyo ni lugha yenu watu wa Madina, lakini mimi lugha yangu kwa umma wangu, muflis nikisema namkusudia mtu ambaye amekuja siku ya Kiyama ana ibada nyingi na thawabu nyingi, ameswali, amefunga, ameenda haji, ametoa zaka, ameenda jihad, birrul walidain, silatul rahim, khairi zote, thawabu, amekuja kiasi ya jabali. Lakini huyu mtu alikuwa na tabia, alikuwa baina yeye na Mwenyezi Mungu amali za khairi yafanya, lakini ikija kwa watu yawakosea, yamwibia huyu, yamdanganya yule, kesho ya swali safu ya kwanza, kesho kutwa ameenda umra, wa hakadha. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam asema hawa ambao wanakuwa ni wazuri kwa Allah, lakini kijawaja wa Allah wanawakosea. Amemtukana huyu, amemsengenya huyu, amemwaga damu ya huyu, amechukua mali ya huyu. Sasa siku ya Kiyama watu wanakuja kuitisha haki zao. Sasa huyu dhalim yuko na thawabu nyingi, ana ibada hizo zote, lakini kuna watu waliwadhulumu duniani. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema watu wataanza kuitisha haki yao. Ya Rasulullah, atakuwa ni mwenye kusema ya Allah, huyu alinisengenya. Ulimsengenya? Naam. Haya, chagua thawabu yake, wataka gani? Swala ile alfajiri, ile umra alienda, chukua. Atakuja ya Rasulullah, ya Allah, huyu aliniibia, chukua. Ya Allah, huyu aliniudhi. Ya Allah, huyu alimwaga damu yangu. Mpaka huyu mtu thawabu zake zitaenda mpaka zitaisha, watu wachukua. Alafu juu yake kuna foleni ndefu, watu bado wanamdai. Atakuja mja atasema ya Allah, huyu amenikosea. Allah atamwambia hana thawabu, thawabu zake zimeisha, tukupe nini? Basi kama hana thawabu, wacha achukue dhambi zangu. We hujawahi kuzini katika maisha yako, wawekewa dhambi ya zinaa. Can you imagine?
Hujawahi kufanya yani kuiba kwa sababu ulimsengenya mtu, ulimudhi mtu, ambia hachukua, patia, kisha uingizwa motoni kwa dhambi ya watu wengine. Why should you do that? Why should you wait siku ya Kiyama ambapo hakuna kurudi nyuma, kila mtu atafuta thawabu kwa njia yoyote. Siku hiyo hata mamako pia kama alikukosea ataka thawabu, kwa sababu siku hiyo kila mmoja rabbi nafsi, rabbi nafsi. Kwa nini ungoje siku ya Kiyama? Kama umemkosea mtu hapa duniani, ukitaka kuleta taubatan nasuha, rekebisha, sahihisha, suluhisha, itakuwa sababu ya kuleta taubatan nasuha. Hii ndo wasia wangu kwa mtu yeyote anayetaka kumrudia Mwenyezi Mungu. Ukitaka kumrudia Mwenyezi Mungu, basi kuna njia ya kufuata. Na mimi na wewe ni wengi wa kufanya makosa, na ikiwa tuko katika hali kama hii, basi tumrudieni Allah. Tukimrudia Allah, Allah atatupenda. Inna Allah yuhibbu at-tawwabin, Allah atatupenda. Tukimrudia Allah, malaika wa Allah watatuombea. Rabbana wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa ilma faghfir lilladhina tabu, malaika wanakuombea. Ukimrudia Allah utapendwa katika mbingu na katika ardhi. Najiusia nafsi yangu na nausieni nyinyi, tumrudieni Allah kabla mauti haijatufikia, na tuwe ni wenye kusema yale alikuwa akiomba Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, rabbi ighfirli wa tub alayya innaka anta tawwabu arrahim. Mara ngapi? Mara mia. Mara mia. Naomba tuchukue muda huu tuseme hii mara mia, kiasi ya swala kufika.